Umeuliza swali mzuri, ukaniuliza juu Raila ameingia kwa serikali kutakuwaje?
Naam.
Mimi ile kitu najua kwa Gachagua na vile nimekaa na yeye na namsikiza, mimi ni rafiki wa Raila, najua Raila idea zake. Mtu yule anaweza lose akifikiria vibaya. Ruto akifanya mahesabu mbaya, afikiria amepata, amechukua Raila, aanze kutenga, ajaribu atenge Gachagua kidogo, Ruto atalose hata hakuna mtu atakuwa anasalimia Ruto kwa 2027. Kwa sababu ya nini? Ye atachukua Raila akikuhesabu ile kura walipata, Raila alipata 6 million na yeye alipata 6 million. Hapa Mount Kenya, hii Mount Kenya watachukua kura wakati huu, kila mtu atashangaa, tutakuwa na 4 million. Ongezea Gachagua aende achukue Kalonzo, hiyo imekuwa 5 million. Akusanye kusanye kusanye. Ruto ako kwa hatari. Mahali Ruto ako akijua, unajua yeye anaogopa Raila tu, hakuna kitu kingine anafikiria mbele ya hapo. Raila akiona Gachagua ameinuka, aende aongee na Raila, wataacha Ruto kwa mataa.
Sasa siasa za Mount Kenya zinaonekana sana kupanda kwa kasi sana, na wanasema kwamba huenda Gachagua akasimamisha, na tunajua kwamba Gachagua sasa ndiye kiongozi ambaye sasa yuko katika Mount Kenya ambaye anafaa kuheshimiwa sana. Mambo inakuwaje?
Mambo inakuwa hivi juu naye Gachagua ako na yule kijana anamfuata huyu anaitwa Kindiki. Unaona Gachagua akishikana na Kindiki, akae karibu na Kindiki, asabu ashike kama mtu kama akina Moses Kuria, hii timu yote ilete pamoja, wakae pamoja hiyo timu, Ruto ajue ako hatarini. Yeah.
Na pia tumeona Gen Z kule wameamua kwamba watachukua kura kwa wingi. Wanasema kwamba President William Samoei Ruto ameishi kuwadanganya, hakuna kitu ambaye labda anaweza akawaambia kitu ambayo ni ya kuwanufaisha katika maisha yao, na wakasema kwamba watasimama na mwenye sasa watachagua yeye mwenyewe, hawana haja na William Samoei Ruto. Na pia kitu hiki cha Raila Amolo Odinga kuweza kuingia katika serikali imeonekana sana kama joto la kisiasa linazidi kupanda juu. Huenda Raila Odinga akaweza kubadilisha ule msimamo wa kisiasa pale.
Raila ndiye amekuja kusaidia Ruto. Hii serikali ilikuwa inaanguka, serikali ya Ruto na Gachagua. Kwa hivyo wanafaa wakiona Raila wafurahie, juu ndiye amekuja kuwasaidia kutoka kwa hawa vijana. Na hawa vijana niwaambie hivi, si wao peke yao Ruto amendanganya, si walemavu, watu wanaishi na ulemavu, president hakuna kitu ametufanyia wala hata tufanyia. Hata sisi tutawasapoti pande ile watapiga kura. Naye makosa ya hawa watoto ni hivi, Gen Z wanaongeanga sana na wanajua kuenda mikutano, lakini siku ya kupiga kura wanashindanga wamelala. Saa wale wanapigia mtu yeyote mwanasiasa anasaidianga wale wanampigia kura. Ndio unaona akina mama, kila mtu politician yoyote anakimbilianga akina mama. Kwa sababu ya nini? Mama huwa wanaamkia kupiga kura, lakini hawa vijana hata kura hawakumbuki inapigwa lini. Kwa hivyo nataka kuwa challenge, kama kweli kuna weakness mnaona kwa Ruto, sisi walemavu tuliiona kitambo, na sisi walemavu tutachukua kura tusupport nyinyi Gen Z, mtuambie ni nani mnataka tuchague, lakini for now vita wachaneni nao, maandamano ya kuharibu mali ya umma na mali ya wenyewe tuwachane naye, tuchukue kura tumtoe kisheria. Lakini niko na doubt, sijui tutamtoa kivipi, kwa sababu sisi huwa tunaongea lakini hatufanyi kitendo ile tunasema.
Leo kuna baadhi ya wananchi ambao wamejitoa na kwenda katika koti kuu kuweza kupinga yani kukuja karibu kwa ukaribu waweze kuweka zile saini kuweza kumtoa ama kumuondoa President William Ruto katika kiti cha urais. Unadhania kwamba itazaa matunda?
Wale ni wakati wako naye ya kupoteza. Mtu hawezi, president hawezi chaguliwa na kura na wewe ukamtoe na sheria zako juu umesoma sheria sana. Kuna wale hawajasoma na walimchagua hawajui kama kuna sheria nyingine. Yule ni rais simple, yule ni wa kutusimamia sisi zote. Wale wanajua sheria na wale hawajui sheria. Kwa hivyo sisi zote tunategemea rais. Tunategemea rais, hatutegemei yule ameenda kotini. Kwa sababu yeye ameenda koti, hata yeye anjaribu aombe, aone kama akiwa rais anaweza pelekwa kotini atolewe. Yule ndio rais wa Kenya, huwezi mtoa na hiyo njia wako naye. Haijawahi onekana duniani. Labda waende msituni wakuja na jezi yao wamtoe, lakini hii ya makaratasi watabeba makaratasi mpaka miaka 5 ishe, Tuende kwa debe, na kama wao kweli wanataka kusaidia Wakenya na wanaona vile mimi naona yenyewe Ruto anatufinyilia, hata mimi nakubali, wakuja wachukue kura. Hii story nyingine ya kubeba mabahasa huku tauni, tumebeba watoto wanatafuta kazi miaka nenda miaka rudi. Kama ingekuwa koti inasaidia wangekuwa wamesummon Ruto akuja ajiri watoto. Kwa hivyo hiyo ni wakati yao wanapoteza, lakini juu hawana kazi ya kufanya, wacha wanjaribu. Kila mtu wa simu zake.
Kalonzo Musyoka tumemwona siku hizi amesimama kidete na kusema kwamba hataweza kushirikiana na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kuweza kufanya kazi. Je, kutakuwa na tatanishi katika siasa ya Kenya sasa hivi? Manake pia tumemwona Karua amejitoa katika chama cha Azimio. Mambo inakuwaje pale? Huenda kukakuwa na changamoto.
Sasa Karua uwezo yake ni gani kwa mlima? Uwezo ya Karua kwa mlima, alishindwa hata kiti ya gavana kwao. Kwa hivyo hana impact. Mount Kenya yule anategemewa ni hao watu nimekuambia. Hesabu Kindiki, hesabu mtu anaitwa Gachagua, na usisahau na Moses Kuria. Hata Moses Kuria ako na nguvu kubwa kuliko hata Martha Karua alikuwa amepewa kiti ya deputy president. Kalonzo naye makosa ya Kalonzo, na nataka Wakenya wanielewe, Kalonzo yeye alikusanya watu wake wa Ukambani akaweka kura milioni 1. Kalonzo hata akimuuliza Meru anaweza pewa kura na nani hajui. Kalonzo ukimuuliza Rift Valley akienda ni nani ataongea naye hajui. Sasa kura milioni 1 itakusaidia baba? Kwa hivyo Kalonzo mpaka afuate mtu mwingine ndio jina Kalonzo isipotee. Aliingia kwa ndebe kuomba kiti kama rais, alipata 800,000. Kwa hivyo alipigiwa kura na Wakamba peke yao. Ile kitu Kalonzo anaweza fanya saa hii ni asikize Wakenya wengine wanaenda wapi, ndio tuili Kenya pamoja. Hata si hatufurahii kuambiwa ati tuko kwa serikali, no. Kama mimi Mmeru, kitu inanifurahisha ni vile naona Kindiki pale. Hapa watu wasikuje kudanganya Wakenya ati hakuna ukabila. Kuna ukabila. Kitu inatufurahisha kama Wameru ni vile tunaona Kindiki ako pale. Kitu inafurahisha kama Wakikuyu ni vile wanaona Gachagua ako pale. Kitu inafanya usikie hata saa hii mimi nakwambia Moses Kuria awe kwa serikali ni vile watu wao wanaona hawako represented. Saa hii ukienda Mombasa huwezi jua ni ile area ya ODM. Ilikuwa yaani watu wamefurahi kwa sababu Joho ameingia kwa serikali. Kwa hivyo kudanganyana, hakuna ukabila. Msahau, mulale, sisi tuko kwa serikali ngangari na Kindiki. Alalala. Kindiki akiwa hapo, mimi nakula wali bila nyama, wakwende huko.
Ya,
Wale wanasema hakuna ukabila.
wale mawaziri ambao William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya sasa hivi amewachagua wanategewa kwenda pale katika bunge kuu la nchini yetu ya hapa Kenya kuweza kufanyiwa ile vetting. Wafikiri kwamba kuna wale ambao labda huenda wakakosa kupata lile ama mambo itakuwa sawa, watapita tu?
Wale wote rais amepeana watapita. Kama finance bill ilipita na ilikuwa ya kukuja kutuumiza, ni hawa wenye wamerudishwa, wenye tunaona kazi yao. Hakuna yoyote ukisha appointiwa na rais, hiyo kuisha. Bunge yetu hakuna kitu pale, usisikie wanapiga mdomo, wanapiga hata wao wakule vile nataka kukula hata mimi na hata wewe. Wakenya siku hizi kila mtu anatafuta ya kwenda kwa mdomo kutoa, hakuna. Lakini sisi ile kitu tunasema wasilete siasa, kwa sababu kila tribe inataka kuwa na mtu wao. Ukienda kama kwa Waluhya wanafurahia juu Mudavadi ako pale, wanasema Weta ako pale. Kwa hivyo kutuambia hakuna tribe, labda undanganye mtu mwingine, na ndio tuna insist Kuria mpaka awe kwa serikali. President kama anataka Kenya iwe na amani kila mahali, aweke Kuria kwa serikali. Hao wengine ni mporopopo wanaongea, na hakuna mtu ataambiwa ati kwa sababu Kindiki amewekwa ati tuchange Kindiki na mwingine juu ni muyuthi. Huyo muyuthi anajua Makarina. Huyo muyuthi anajua shida ile tunapitia. Serikali inataka mtu ambaye ukimpigia anajua ni nini atasaidia community yake. Kwa hivyo tunataka wayuthi wainuke, lakini si ati wanafikiria watakuja watake position. Ha! Hizo position mnapigania, mtaipigania kidemokrasia. Hata sisi tuliipigania. Hata kwani mimi sikuwa muyuthi? Na hata yule mwingine anaambiwa atolewe alikuwa muyuthi. Kwa hivyo wakuje na njia ya kisheria, waende wachukue kura, na hao wanaambia watu watatusi, watusiane. Kuna mtu anaogopa kutusiwa, lakini Kenya mpaka isimame, mpaka Kenya ipresentiwe na mtu anajulikana, mtu ambaye tukikaa chini anajua ni nini inaendelea. Kama mimi nafurahia kuna mtoto amechukuliwa, kijana amechukuliwa Meru. Yule kijana hata umuulize Makarina ni nani hajui saa hii. Mpaka akuje ainuliwe.
Akuje Kenya aambiwe inaendanga hivi, inaenda hivi. Kwani unafikiri tukiachia hii Kenya hawa vijana, hata kesho kuna mafuta itakuja Kenya? Watakamulia huko. Usiona wanapigana ati Gen Z, Gen Z. Wakiachiwa hii Kenya hii inachomeka kesho kutwa. Kwa hivyo tukaeni ngangari, watoto ni wetu, uelimishe mtoto wako asitoke maandamano. Sasa mtoto akitoka maandamano unaenda kushika kwako. Juu hakuna mtu ataharibu mali yangu mimi, na hakuna mtu ako ready kuharibiwa mali yake na njia ya ukora. Hiyo hapana. Vijana wetu wale wanajua ni nini wanapigania, wanajua njia ya kutoa rais. Vijana wetu wale wanasema ati hatuwasupport, tunawasupport. Mchukue kura, siku ya kuchukua kura nitawapea mpaka pesa, mlipe magari, mtoke Nairobi, muende mchukulie kura Meru, mkuje mabasi ipakiwe tena, ibebe wengine, mchukue kura, mkuje mtulie. Lakini mambo ya mawe, a a. Mambo ya maandamano tuharibu mali ya watu, a a. Tuko na maloni tunalipa kwa benki. Na ile maloni tunalipa kwa benki si ng'ang'ang'ang'a. Benki juu kunakuwa na maandamano. Kwa hivyo kila mtu akae akijua kila mtu ako na jukumu yake kwa hii Kenya. Na Kenya ni yetu si sote. Uwe mlemavu, uwe muyuthi, uwe mama, uwe mzee, uko na haki ya kufanya kazi Kenya. Asanteni.
Mheshimiwa, kabla
Moses Kuria kwa serikali.
Mheshimiwa, kabla tumalize, hii jukumu la William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya sasa hivi kuchukua jukumu la kumleta kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga huenda likamnufaisha mwaka wa 2027.
Already imeshamnufaisha, lakini akicheza kuleta Raila kwa serikali ni kama vile unakuanga unaumwa na kichwa, unapewa mara moja, inatulia. Raila ile ni king. Unajua Raila ndi baba yangu yule. Ameshaingia kwa serikali, kila kitu imetulia. Raila akitoka, sisi tunatoka. Tunakuanga hivyo. Raila akiingia, Raila akisema "Stand up", na acha wheelchair anaanguka, yeye ndiye atabaki kufanya kesi kwa sababu naamini mambo ya Raila. Mimi Raila ndandi ndamu. Raila alisema Ruto ni president, Gachagua akasema Gachagua ni deputy president, au ndio wakubwa wetu. Baba amesema. Kama baba amesema, wewe ni nani ukuye utaambia nge, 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 nge? Kwenda huko, tuko hapo.
Mheshimiwa, kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza sana. Mheshimiwa, tumemwona sana kwa mitandao mingi anatetea watu, yani amekuwa mstari wa kwanza pia kuweza kusaidia watu pale ambao ni wagonjwa. Je, unaazimia kuomba kiti chochote mwaka wa 2000?
Gen Z ndio watasema kama niombe kiti. Gen Z, mnataka mlemavu aombe kiti? Chukueni kura, mtusapoti tuombe kiti. Tusipige kelele, na mimi naogopa kusimama kama nyinyi hamjachukua kura. Gen Z wakichukua kura, mimi nitaingia niombe kura. Juu wale wako na kura for now hawawezi chagua mlemavu. Naweza enda pale waseme tunachagua mlemavu, tumtume wapi? Wanatudharau. Lakini nyinyi juu ni watoto wetu na nimewapea advice. Chukueni kura. Asante, Mungu awabariki.